Ladies and gentlemen, for sure Kenyans are really suffering due to fuel increase. Actually, Kenyans are suffering, bro. Yaani kuongezeka kwa mafuta imeharibu kila kitu, imefanya mambo kuwa magumu haswa kwa wananchi wa kawaida. Sehemu ambayo walikuwa wanatumia bei kama nauli kuenda sehemu fulani, sehemu walikuwa wanatumia 100 imeshoot mpaka 200 na imefanya bidhaa vimeongezeka kwa bei maradufu, jambo ambalo limewakalia mlima na ngumu kwa wananchi wa kawaida. Je, bei ya mafuta itashukishwa, itapunguzwa ili bei ya bidhaa ambavyo Wakenya wanatumia virudi chini, kwa sababu Wakenya wanaumia. Na tatizo kuu hapa ni kwamba wakati ambapo hao Wakenya pia wanaandamana, unapata kwamba wengi wanauliwa. Juzi na jana umeona ya kwamba hali si nzuri, haswa jana watu wengi kwenye maandamano walikutana na mauti, wengine wakauawa. Chanzo ni kwamba wanapigania haki yao, lakini haki yenyewe hawaipati. Kuna msemo maarufu wa Kiswahili ambao unasema ya kwamba sheria duniani, haki mbinguni. Ndio maana hao watu wanang'ang'ana, na kitu ambacho kinaniuma sana ni polisi ambaye anaamua kumpiga mtoto wa mtu risasi. Na huyu mtoto wa mtu ambaye amepiga risasi ni mtu ambaye anapigania maisha mazuri ya mwanaye, polisi. Na sasa polisi kwa kile kidogo ambacho wanapewa wanadhulumu wananchi ambao wanajaribu kuweka hali iwe sawa. I say. Una maoni yapi kuhusiana na hili? Serikali inaweza kufanya nini ili hali itulie? Kwa sababu kile ambacho tunahitaji sisi kama Wakenya ni amani, utulivu, ili kila mtu ashughulike na maisha yake, biashara yake na kila kitu chake, na maisha yaendelee. Kumbuka ya kwamba wanaolipa ushuru ni hawa tu wanaohangaishwa. Mungu tusaidie, tupatie amani, tupatie viongozi wazuri ambao wanaweza kutusaidia kwenye maisha yetu.